Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tunaenda kuangalia topic au mada inayosema kwamba kwa nini una madeni? Kwa nini una madeni mengi? Watu wengi sana wamejikuta kwamba wana madeni mengi, na watu wengine wamekuwa wakiwaza na kuwazua, na wakati mwingine wamekuwa wakifikiria kwamba wanalaana au wana mikosi. Kile wanachokifanya wanajikuta kama wanaishia kuwa katika madeni na hawafanikiwi, hawasongi mbali kutoka pale walipo kwa sababu ya madeni. Wakati mwingine wamejikuta kwamba muda mwingi sana katika maisha yao wamejikuta wakilipa madeni, na mara nyingi madeni hayo wanalipa katika kwa riba kubwa, na hivyo inawarudisha nyuma kasi yao ya maendeleo. Sasa leo tuangalie kwa nini watu wengi wanakuwa na madeni. Kwanza tufahamu deni ni nini au madeni ni nini. Deni ni kiasi cha fedha kiwe kikubwa au kidogo ambacho mtu amekopa kwa mtu mwingine ili kumudu gharama ya kitu fulani. Hii inamaanisha kuwa ulikuwa na matumizi ambayo ni zaidi ya kiasi cha fedha ulichokuwa nacho, nawe umeamua kukopa fedha kutoka kwa rafiki au taasisi ya kifedha ili kuweza kumudu gharama ulizoingia, na sasa upo katika madeni. Tuangalie sababu za madeni. Kuna sababu mbalimbali za madeni. Leo tutaangalia sababu kama sita hivi. Sababu ya kwanza ni matumizi ya dharura. Kuna matumizi mbalimbali ambayo ni ya dharura kama kukosa fedha ya dharura. Mtu akikosa tu fedha ya dharura, basi ni lazima akawa na matumizi ya dharura. Kuna matumizi ya dharura mengine kama matibabu, labda kuna mtu amefiwa, hana bima ya mazishi, anajikuta kwamba amefanya matumizi ya dharura. Kwa hana ile fedha, anakopa. Anakopa fedha kwa ajili ya maziko, anakopa fedha kwa ajili labda mke wake amejifungua kabla wakati. Hayo anayafanya sio kwa sababu ya kupenda, kwa sababu dharura zimetokea na kwa sababu hana akiba kwa ajili ya dharura, basi anajikuta anafanya matumizi kwa mkopo. Sababu ya pili ni changamoto za mahusiano. Kuna mahusiano mengine mtu akiwa katika mahusiano mengine anakuwa ipo vizuri kifedha, lakini akitoka katika mahusiano anakuwa yuko vibaya kifedha. Kwa mfano, mwanamke au mwanaume ambaye ameolewa na mwanamke au mwanaume mwenye fedha, na yeye kipato chake kinakuwa kidogo na matumizi yake ameshazoea kuwa matumizi makubwa kulinganisha kwamba vipato vya wote wawili ukiviunganisha wanakuwa na kipato kikubwa. Sasa wanapoachana unaikuta kwamba mmoja wapo anakuwa na kipato kidogo, hata wote wawili, kwa sababu vipato vya watu wawili walikuwa wanaunganisha, basi anaikuta hata mmoja wapo au wote wanakuwa katika kipato kidogo, na matumizi wanayofanya wanajikuta wameangukia katika madeni kwa sababu walizoea kufanya matumizi makubwa na sasa wanalazimika kufanya matumizi madogo. Ingine ni kukosa kazi. Watu wengi ambao hawana kazi, especially wale ambao wamesoma na sasa wanasubiri ajira, au labda mtu aliajiriwa sasa amefukuzwa kazi, sasa hana kazi. Wengi kwa sababu wameshazoea matumizi makubwa na hawawezi kujicontrol, basi wanajikuta kwamba wanakopa ili kuweza kumudu maisha yao. Kwa sababu unamkuta mtu amekaa kwa nyumba labda ya milioni 1, anaendesha gari na nini. Kwa vitu vyote hivyo vinahitaji fedha. Watoto wanasoma shule za gharama, vitu vyote hivyo vinahitaji fedha. Kwa unajikuta kwamba anaishia kwenye madeni. Unamkuta bana asset zake anaziweka bondi, na anakuwa katika madeni. Sababu nyingine ni matumizi yasiyo lazima. Kuna watu wengine wanakuwa na matumizi yasiyo na lazima. Mwanamke ana magauni 100 lakini bado anaendelea ananunua gauni lingine. Inawezekana kwenye chakula mtu anataka kula vizuri. Kuna chakula, kuna nyama, kuna mboga za majani, kuna ugali hapo, lakini bado anahitaji kuna nyama mbalimbali, nyama za kuku, nyama za ng'ombe, nyama ya ngamia, nyama ya swala, yani nyama mbalimbali vyovyote anavyohitaji, kwa sababu vingine sio vya lazima, anajikuta kwamba anaingia kwenye nini? Kwenye madeni, kulingana na kipato chake ni kidogo. Kwa mtu mwingine labda ananunua TV ya sebuleni, TV ya chumbani, TV ya chooni, TV ya chumba cha watoto. Wakati tu angekuwa na TV moja ingeweza kuwatosha wote. Unaona, matumizi yasiyo ya lazima yanawaingiza watu kwenye mikopo. Unaona. Sababu nyingine ya sita naweza kusema kwamba ni matumizi yanayozidi kipato. Kuna mtu unamkuta kwamba hii ni sababu ya tano, mtu anakuwa na matumizi yanayozidi kipato. Analipwa mshahara shilingi 700,000, na 50, mtumishi wa serikali huyu, lakini amepanga nyumba ya 300,000. Ana watoto wanasoma shule, ada zao ni milioni 2 kwa mwaka. Bado chakula chake kwa mwezi anakula chakula cha 200,000. Bado nauli, bado nilikuta kwamba kwa mwezi anatumia kama 800,000. Nilikuta kwamba ili kuweza kumudu gharama za maisha ni lazima aingie kwenye madeni, lazima akope. Unaona, matumizi yanayozidi kipato. Sababu ya mwisho, hiyo sababu ilikuwa ni ya tano, nilisema ya sita kimakosa. Na kuja sababu ya tano na ya mwisho, amini ya sita na ya mwisho ni kununua vitu kwa mkopo. Kuna watu wengine kadi zao wana access ya kununua vitu kwa mkopo. Mfano wafanyabiashara wanaweza wakafanya kitu inaitwa overdraft. Wengine katika nchi mbalimbali, mfano Marekani kule unaweza ukanunua kitu on credit. Kwa mtu unajikuta kwamba kwa sababu unataka vitu fulani, vitu vingi, hela yako haitoshi, unanunua kitu on credit. Unaikuta kwa mwisho wa siku unakatwa, wewe unakatwa pia na riba. Kwa unaikuta kwamba unaishia kwa mikopo, kwa sababu ukikatwa kwa riba, riba nayo ni inakata kiasi cha pesa kingine ambacho huenda usingechukua mkopo kingeweza kusaidia katika kutimiza majukumu mengine. Unaona? Utaondokanaje na madeni? Nadhani hili litakuwa somo lingine. Kwa tuangalie kwa kifupi. Kwanza, kuwa na bajeti. Panga bajeti itakusaidia sana. Kuweka fedha ya dharura. Lazima tuwe na fedha ya dharura. Kuweka kipaumbele ulipaji wa madeni. Ya mwisho ni kuhamishia madeni yote katika taasisi moja ya kifedha ili kuweza kuyamudu au kuwahudumia vizuri. Nadhani leo tuishie hapo. Kama kuna kitu umejifunza au unahitaji kumwelimisha mwingine, basi naomba comment hapo kwenye section below ili tuweze wote kujifunza. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.